He's forced his way into the government.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, even if Martha Koome ashapigwa do na William Samoei Arap Ruto kwamba Rigathi Gachagua must remain impeached. Unaona watu wangu, hiyo ndio lengo ya Rigathi, hiyo ndio lengo ya William Ruto, the President of the Republic of Kenya. And guys, kumbuka Martha Koome, Chief Justice, alikuwa anajua ata handle hii kesi na lazima ushindi utaendea kwa Rigathi Gachagua, the former deputy president. But now guys, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika completely na imeanza kuwa wasiwasi kwa Rigathi Gachagua, and pia inaweza kuwa wasiwasi kwa Rigathi Gachagua na pia ikuwe afueni kwa Wakenya. Unaona watu wangu, because now what Rigathi Gachagua is planning, Rigathi Gachagua anatuambia kwamba he can vie a presidential seat. If Rigathi Gachagua can vie a presidential seat, then it will be very very clear that William Ruto ataenda na hii kitu. William Ruto will win in 2027. Uniamini ama usiniamini guys. Why am I saying that? Number one, unaona Rigathi Gachagua akisimama kutafuta presidency 2027, then Fred Matiang'i pia kuna ile msukumo ya Wakenya plus yeye mwenyewe anajua kwamba anaweza ongoza hii nchi ya Kenya na arejeshe place Uhuru Kenyatta alikuwa ameachia. Pia anasima, yeye pia anasimama. Unaona watu wangu, and iwapo Rigathi Gachagua, so Matiang'i anasimama, Rigathi Gachagua anasimama, then Stephen Kalonzo wasipoelewana na Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i, then Stephen Kalonzo pia anasimama guys. Unaona watu wangu, nataka tuende tu one by one ndiposa kuja kuona kwamba I'm saying if Rigathi Gachagua atabaki kuwa impeached, then itakuwa afueni kwa Wakenya. Acha nikueleze. Then Stephen Kalonzo akibakia kuwa yeye pia anasimama a presidential seat in 2027, yeye ataenda na Wakamba wote. Unaona watu wangu, watamvotia. Then Fred Matiang'i upande wa Western kidogo na Nyanza kidogo. Then ukienda Mountain wataenda na Rigathi Gachagua, then wengine wataenda na William Ruto. Then Western region pia usisahau ya kwamba watu watafanya nini? Watafuata maybe Wetangula ama Mudavadi, iwapo pia Natembeya atakuwa amesikizana na Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i na Stephen Kalonzo. Unaona watu wangu, unaona guys, watu wangu, unaona watu wangu, so kutachemuka mbaya tena zaidi, and that's why nasema ya kwamba iwapo mahakama itaamua ya kwamba Rigathi Gachagua abaki kuwa impeached, then Rigathi Gachagua atasema ya kwamba to support nani? Fred Matiang'i, because wataangalia ground. Ukiangalia vizuri Gen Z so wanaangalia Fred Matiang'i, so itabidi waende hiyo side. Now that hatutakuwa na leader kutoka upande wa Mount Kenya, so leader wao walikuwa Stephen Kalonzo, but Stephen Kalonzo hana usemi na hana resources ya kumobilize. Unaona watu wangu, hiyo ndo problem, hapo ndo problem iko. Unaona guys, so ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments tena guys, mmeenda kusubscribe kama mara yako ya kwanza kutazama hii video, acha Mungu aweze kukuonekania na kutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, nime recognize hiyo support yako. Usisahau kulike because sometimes huwa una like na unasahau. Make sure una like video ili kuonyesha kwamba video umeipata na pia unaendelea kuisupport. Unaona watu wangu. Kwa hivyo guys, without wasting time, kumbuka Rigathi Gachagua, the former deputy president, alikuwa na defend CJ Koome wakati ambapo William Ruto wanted to fire him. Sikiza.
Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya.
Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia, umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya, na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia Rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia Rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume au achana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa, si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes.
So now CJ Martha Koome ameamua ya kwamba Rigathi Gachagua hiyo kesi yake itasikizwa na 3 judges wale wale ambao Philomena Mwilu alikuwa amewateua. Hao ndo watabenchia impeachment case ya Rigathi Gachagua. So na wale walikuwa tayari washa kuwa doubted by Rigathi Gachagua and his close allies kwamba hawa majamaa wanafanya nini? Hawa majamaa wako na close relationship, Amason Kingi, William Ruto, Raila Odinga, hawa wote watatu. So ikawa ya kwamba haiwezekani. And that's why unaona bado kesi ya Rigathi Gachagua inaenda kusikizwa na hawa majamaa. So by doing that utakuja kuona kwamba Rigathi Gachagua atabaki kuwa impeached. Hawa majamaa watafanya nini? Watamalizia Rigathi Gachagua completely na ushindi utakuwa kwa because Raila Odinga atakubali kwamba yeye alimpeach Rigathi Gachagua nini illegally. William Ruto pia, parliament pia, unaona watu wangu, senators pia, lazima ushindi uendee pale.